Kwenye maji ya moto, kwanza kabisa utasikia moto.
Hiyo ni Tizo Break, zela mahuzo ukipenda Kichuna Sexy Tizo Media so.
Tyler the Beat Killer.
Tizo.
Bwana, sawa kabisa, kama unavyojua nikwambia hapa nitakuwa na mmoja kati ya wale wanadada ama kati ya wale wasanii ambao walihudhuria bwana ile hafla nzima ya Chenda Chenda bwana mitaa ya Kaloleni, na moja kwa moja hapa nataka tupate update kuliendaje Chenda Chenda. Bwana Morinta, mambo vipi?
Mambo poa vipi?
Kwema mzima
Kwema mzima, alhamdulillah. Nashukuru Mwenyezi Mungu.
au sio bwana?
Niambie.
Niko salama bwana, nadhani nitakuwa sijakosea kwa sababu wewe ni kati ya wale wasichana ama tuseme wasanii ambao waliperform ndani ya Chenda Chenda. Mwanzo kabisa ningetaka kufahamu bwana, shughuli nzima ile ilikuwaje, mchongo mzima mpaka kufika kwako kule ilikuwaje yani?
Shughuli bwana ilikuwa poa, kila kitu kilienda poa. Ya, tulifika pale kitu kama saa 4 hivyo, saa 4 saa 5, nikiweko na producer wangu J Crack, Chibodi hapo, msanii mwenzangu Dagolo na Samtana na wengineo pia. Tuliwasili pale mida ya saa 5 hivyo.
Naam.
So mida ya saa 5 hiyo mashamra shamra pale kwa Mfija Jetta alikuwa hapo kabla sijasahau.
Naam.
Mashamra shamra hapa na pale, tulikaa kama mida mchana mchana hivi ndio waheshimiwa ndio wanaanza kuwasili sasa.
Okay.
Sasa waheshimiwa walivyowasili, unajua kila mmoja anakuja na watu wake.
Labda kabla tufike kwa waheshimiwa, ningependa kufahamu labda maybe ni wasanii wangapi ambao walifika pale wa Kilifi na maybe kutoka kaunti zingine, baadhi ya wasanii ambao waliwakilisha.
Wasanii wenye walifika pale kuna huo Samtana, Dagolo, Chibodi, tuna Simbazee, Morinta, J Crack, sijui wengine kama walifika, hao ndo najua.
Naam. Na shughuli nzima ilikuwepo, ulikuwa mpaka ikaisha kabisa mwisho.
Ya, shughuli nilikuwa hapo mpaka ikaisha kabisa kabisa. Kuna huyo gavana Shajuma,
Oh, viongozi au viongozi.
viongozi Aisha Juma, gavana Mung'aro, Kingi, ito nani huyu mwingine huyu Wenibaya. Kulikuwa na waheshimiwa wengi hapo wenye walifika.
Mpaka kina Swamad walifika hapo.
Sorry?
Nasema leo mpaka Swamad yule wa Mombasa, gavana wa Mombasa pia alifika.
Gavana Mombasa pia alifika hapo. Sasa tuseme mida ya chakula mazee. Chakula mbona kilitiwa mchanga?
Wakati wa mlo, kwa sababu nilikuwa naona baadhi ya statement ambayo sitaweza kufanya kwa sababu nimeona mtu kama nani ule Nyevu Fondo ile mbali.
Nyevu Fondo alikuwa hapo, hata Rubikacha alikuwa hapo.
Ya, nimeona akiandika kwamba yani yeye hata wahi hudhuria kitu kama hicho tena. Yani kitu kama hicho hata hudhuria tena. Sio kajiuliza
Ilikuwa aibu, ilikuwa aibu.
nini happen ya?
Sasa unajua pale ile ilikuwa sherehe ya Kimijikenda, unajua.
Ndio.
Sasa ile sherehe ilikuwa ni tukutane, tukule, tuimbe vizuri pale, tusage vitu zetu za Kimijikenda. Lakini sasa the moment ilipofika mpaka wakaingiza hizo mambo na siasa, sasa kila mmoja anataka kujionyesha, mimi ni mbabe, mimi ni mbabe. Utaniambia nini?
Oh. Kwa hivyo sherehe iliharibiwa na siasa.
Unaona? Ya sherehe iliharibiwa na siasa.
Da.
Iliharibiwa, yani totally kabisa, ilikuwa aibu.
Kwa chakula kile kwa mchanga sasa.
Chakula margedi 6 mchanga. Bwana.
Na labda maybe kwa haraka haraka kwa mtazamo wako, unadhani mrengo gani ulikuwa unapiga na mrengo gani?
Ati
Nasema unadhani ni wafansi wa nani ama ni mrengo gani ulikuwa unapiga na mrengo mwingine?
Obvious wewe mwenyewe unajua. Kama mimi
Sijui wengine wanakuta sababu ndio ulikuwepo. Hiyo sababu ndio ulikuwepo.
Wewe Presenter Tizo unataka kunipatia mimi lawama wewe.
Sikia baba, angalia, angalia, sikia. Wewe ongea kama msanii
Okay.
Eh,
Nani mlengwa hapo alikuwa ni gavana ndo mlengwa. Sasa yule mada yule samjua mada ni kichwa.
mada ukisema bado na maisha hayo.
Mada ni kichwa, Aisha Jumwa ni kichwa.
Oh, ehe.
Naona sasa Aisha Jumwa anasema hapa haviwi hapa, hapa haviwi hapa. Kwa mkutano uliharibika yani total.
We.
Ya, kweli kabisa.
Eh, bwana sawa. Sawa, sawa. Tuje katika swala la malipo. Wasanii walipwa shilingi kama shilingi ngapi ngapi?
Wasanii walikula vizuri tu, walikula vizuri.
Kama shilingi ngapi hivi?
Kila mmoja alipata 20 hapo.
20,000 eh?
20,000.
Oh, okay. Ba, sio bad.
Tizo, unajua Tizo, sikia, unajua vitu vya malipo ya wasanii huwezi specify, lakini wewe jua tu watu walilipwa.
Ndio. Okay.
Na mashabiki pia wajue tulilipa ndo tukafanya kazi, lakini kiwango hatuwezi sema kiwango
Sasa tayari tuseme ni 20,000.
wenyewe. Dakika mbili mbili.
Hiyo performance ya sababu ulikuwa wengi, si ndio?
Okay, msanii mwenye alianza Chibodi, unaona, then akaja Morinta sasa, ambaye sasa ni mimi.
Ndio. Ehe.
So after Morinta kuperform ndio performance zote zikaisha, hakukuwa tena na performance ama nini. Mkutano ndio kaharibika mpaka masaa ya saa 10 na saa 10 10 huko 11 ndio sasa wakaanza kukusanywa pamoja sasa. Sasa kila kitu kishaharibika, wamejikenda wakadansi pale, wapigaji ngoma wakapiga, ndio viongozi sasa ndio wakasimama wanaongea sasa.
Oh. Okay.
Ilivyo hiyo saa 11 hiyo vurugu tena.
Ah,
Mkutano uliharibika.
okay. What?
Ya.
Bwana sasa, okay.
Haribika.
So labda sahii wewe kama msanii
Naam.
kwenye hafla kama ile ulijifunza nini kutoka kwa viongozi na kutoka kwa wasanii wenzako na kutoka yaani shughuli nzima kabisa, wewe kama msanii ulijifunza nini hapo kikubwa?
Mimi nilijifunza kuwa mwanzo mimi msanii huwa nataka amani.
Ndio,
Unaona? Amani ni kitu muhimu sana ambayo inafanya binadamu mpaka waje pamoja.
ndio.
Hata kama mko na issue zenu, lakini msizilete hapa, waona.
Naam.
Mkifika kwenye umati kama vile onyesha nini upendo. Waona?
Ah,
Mkifika huko nje nje huko, basi kile moja onyeshe ubabe wake, si ni nje nje huko.
aha.
Unaona, lakini amani ni kitu muhimu sana. Usipende kujionyesha mimi naweza, wewe huwezi, hapana.
Ah. Kwa hivyo hapo yani in short kwamba tuseme ni mamas anaifaa
Hizo mambo Mamas, everything failed.
Bahaju.
Everything failed.
Eh.
Amba Bahajuma, Bahajuma.
Oh, kwa hivyo hiyo ndio ikaleta issue sana.
Bahajuma, Bahajuma, lakini huyo ndo alileta vurugu.
Na labda upande wa Kingi, kwa sababu ndio na video hapo wa Kingi pia akizimiwa mic sio anafukuzwa. Ile Kingi ilikuwa na support nani kwanza?
Mimi hapo Kingi hata sikujua vizuri, lakini aliongea yeye alafu akatoka, waona, akamwacha Mung'aro nyuma,
Oh, okay.
waona.
We,
So ukiangalia tayari hiyo picha wewe, kuna venye pia wanao wenye wanasupport.
okay.
Manake Bahajuma yeye alionyesha akatoka akaenda zake.
Eh,
Sasa huko nyuma basi mtajua wenyewe viongozi wengine huko.
ndio.
So akaacha hao wengine huko nyuma, yeye akatangulia zake.
Oh, so likulu yaani after kuongea kumaliza ndo ukawa na vurugu.
Na hivyo aliondoka na grupu lake yeye. Hata wenye walikuwa wanalinda chakula huko tena alienda nao wenyewe. Maaskari huko wenye walikuwa wanalinda mabaunsa huko walitoka kabisa.
Eh, wanafuata Aisha Jumwa.
Sasa naona mamkuli hakukuwa na watu wa kuganya chakula vizuri. Ndio maana Maridedi Katiwa mchanga.
Ah,
Sasa haijulikani kama ni Bahajuma ndio alitia mchanga watu wake ama ni vipi.
Yaani Chenda Chenda Festival. We.
Inaitwa Chenda Chenda Festival. Unajua nilikuwa na furaha na shauku ya kufika pale, lakini nilipofika pale mazee hata hawa waheshimiwa wale wenye walikuwa wameongozana na hao tena waliona this is too much.
Eh? Okay.
Yeah, this is too much. Kama huyo gavana wa Mombasa huyo sasa mlimuonyesha nini yani?
We. Hapo sasa.
Mlimuonyesha nini yani?
Swamad sasa.
Swamad sasa mlimuonyesha nini yani? Aibu tupu yani, aibu.
Bwana saa Morinta, mimi niseme tu nimeshukuru kwa muda wako mama. By the way, ngoma yako mpya, nimeona umeachia ngoma yako mpya Gengetone fulani hapo.
Yeah.
Mbona this time kama kuswitch by the way ukatoa Gengetone?
Manake nilitaka kuangalia huo mfumo kama naweza uimba kivipi vipi.
Okay.
Nitaka kujaribu yani another flavor. Unajua kila kitu ni ujaribu flavor tofauti tofauti.
Kabisa.
Kama ni tamu basi watu watapenda flavor yake. Lakini natumai pia hii flavor hii watu wameitaka sana, wameikubali watu.
Au si?
Nashukuru mashabiki zangu wamekubali, nashukuru sana.
Bwana video lini labda?
Video ninapanga panga, lakini na mkubwa J Crack.
Na mkubwa Jack. Au sio?
Yeah, napanga panga na yeye alafu tutashoot si kitambo.
Asante. Bwana saa.
Tushaongea tayari na videographer, so bado tu location ndio tufanye mambo.
Oh.
Yeah.
Bwana saa bwana, asante sana kwa muda wako. All the best. Alafu basi hizo kumi kumi basi zifike hapa 20,000 nzima utakula peke yako.
Utapata hata kama ni shilingi, lakini bora wewe umeipata.
Bwana saa, asante sana Morinta, asante sana.